Lakini hapo hapo Maggid, tumeshuhudia kule Mtwara, Mbeya, lakini pia hata Morogoro. Chaguo la wajumbe katika nafasi za udiwani limeonekana kama kukataliwa kwa kiasi kikubwa. Sasa pengine tunaweza kulishuhudia hili likijirudia hata kwenye nafasi za wabunge, kwa maana ya wale walioenguliwa kura za wajumbe wakarejea kukiwakilisha chama majimboni kutokana na maamuzi yatokanayo na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa.
Hakika hii ilitarajiwa kwa sisi tunaofuatilia siasa za Chama cha Mapinduzi, siasa za upinzani na chaguzi kwa ujumla, hutokea hali. Ingekuwa ajabu kama isingetokea hii hali. Ni kwa sababu pamoja na kwamba pengine mtu ameongoza kura za maoni kwenye udiwani, chama chenyewe ndio kina nguvu sasa hapa, sababu ina vyombo vyake, ina ufuatiliaji wake. Pengine mtu huyo mgombea huyo mtiania udiwani au bunge imeonekana cheza rafu sana. Kwa hiyo zile kura zako zinakuwa hazina maana yote, kwa sababu uhalisia unaweza ukawa tofauti. Kwa hiyo tutarajie pia inaweza ikatokea hata kwenye kile ambacho kinasubiriwa sasa ni kutokana na hiyo hali ya kwamba chama chenyewe kinajua, na hii ndo maana ya ukubwa wa chama. Pamoja na yote hakuna ambaye mwenye hakika, hata kama uliongoza huwezi kushangilia, kwa sababu mwisho wa siku halmashauri kuu baada ya kamati kuu kupitia ndio yenye kuthibitisha na kupitisha. Kwa hiyo chama hapa kinaonyesha kina mamlaka makubwa.
FM kutoka Tabata, Dar es